Sunday Live.
Bado tuko na MBOSSO kwenye Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV.
Oh yes.
So right about now MBOSSO, tunaenda kwenye picture challenge.
Sipendi hiyo kitu, naionaga hiyo.
Ndio utaipenda hapa. Tazama big screen alafu tupige mastori, au sio?
Juu utawakataa leo hapa wote.
Sijui itakuwaje. All right.
Let's do this, yeah?
Ipi ni eh?
Huku.
Hii hapo, tazama hiyo hapo big screen.
Okay.
Yeah. Unaweza ukageukia tu kwa hapo kidogo, sio mbaya. So time ya picture challenge right now. Pale kuna Rukia Ruki na kule kuna Rui. Hawa wote ni baby mama zako. Nani anakusumbua sana kwenye simu?
Hakuna anayenisumbua kwenye simu, nisiwe muongo. Ila wote nawasiliana nao vizuri.
Oh yeah. Wote unawasiliana nao vizuri.
Manta khofa habibi.
Kati ya hawa wawili, yupi unahisi unaweza ukapata naye tena mtoto mwingine?
Kwa sasa hivi jamani, acheni nipumzike, nitakufa. Naomba nipumzike.
Ikitokea kuoa baby mama wako utaoa yupi? Ruki, Rui?
Sasa hapo je, tatizo mnakosea. Kwa nini mnakosea?
No, chagua moja.
Kuna wengine wapo hapo.
Ikitokea hawa wawili.
Kati ya hao.
Kwa nini wawili?
Ndo hawa wawili.
Unafikiri Mama Yunus anajisikiaje huko? Mama Ijazi anajisikiaje?
Kwa sababu
Mimi na watoto wengi. Watafuteni wote, wabandikeni hapo nichague.
Ndio maana nilikuuliza una watoto wangapi?
Ndo hawa wawili ikitokea.
Sasa nyinyi mnawajua wawili tu, waandishi wa habari mnashindwa kutafuta vitu vyovyote.
labda turahisishe kwa sababu hawa ndo umepata nao watoto mwishoni mwishoni huko.
Vipo lakini kwa sababu hujataka kuwa mention.
Okay, hao ni wazazi wenzangu na waheshimu kama wazazi wenzangu na wataendelea kubaki kuwa wazazi wenzangu.
Yeah. Oh yeah.
Ikitokea nataka kuoa, kwa kweli sina uhakika sana kama mimi nafikiri nitalizungumza hilo.
Kwenye blue.
Kusema kweli, hawa ni wazazi wenzangu, tunaheshimiana.
Utakaa kwenye blue.
Yaani kuna vitu vingi hapa katikati vishatokea. Yaani mambo yashavurugika mengi. Wanaume wenzangu si mnaelewa mtu akisema mambo yashavurugika. Kwa hiyo yani kwenye mipango ya kuoa mzee wangu haipo kwanza. Hiyo achana nayo.
Na katika hawa ni yupi ambaye huwa anakuwa na haraka sana ya kutaka matumizi ya mtoto?
Kila mtu huwa anawasiliana naye kwa muda.
Yupi yuko faster yani kwamba
Chagua moja real quick MBOSSO.
matumizi?
Sasa unajua msinilazimisha. Hebu nisimame.
Atakulazimisha.
Yaani nataka kujua katika hawa wawili yupi yuko faster kwenye kudai mahitaji ya mtoto?
Kuna mmoja hapo kila wiki lazima nijisalimishe.
Nani sasa?
Huyu hapa
Rukia Ruki.
Oh, bro.
kila wiki lazima nijisalimishe.
On to the next one.
Alright, cool.
Sasa sio hivyo, mjaelewa. Huyu hapa kila wiki lazima nijisalimishe. Yule kule kuna kila baada ya muda lazima anaambie kuna kitu fulani. Kwa hiyo kila mtu ana timing zake.
Tushaelewa. Twende kwenye nyingine.
Tushaelewa.
On to the next one. Let's go. Tazama pale big screen MBOSSO. Kuna Mchina, kuna Mwarabu. Katika kuongeza ile list ya watoto, ikitokea kupata mtoto na Mchina, hold up a little bit.
Nyinyi mna masiara nyinyi.
Ikitokea kupata mtoto na Mchina au Mwarabu, unaangukia wapi?
Yaani uzeeni, ujana wangu nimekula vizuri, uzeeni nikapigwa kareti. Hivyo ukiangalia hapo mwenyewe ukiangalia. Nyinyi mwacheni Waarabu nyinyi jamani.
Unaangukia kwa Mwarabu.
Wewe unamwonaje? Mwenyewe mipango yangu lazima nikaoe upande ule.
Ala.
Oh yeah.
Sitaki tabu mimi.
Kizazi. On to the next one, let's go. Kuna Irene Uwoya, kuna Tweni. Yupi anakunyima usingizi?
Usije. Da, usingizi wangu mimi ninyime mtu jamani.
Yupi anakuchanganya?
Yaani kunichanganya kivipi?
Kwani wao unaozungumziaga vipi?
Wewe ushanisikia namzungumzia nani wewe?
Wote.
Wapi?
Kwenye radio interview.
Kwa uthibitisho vipi?
Ninavyo. Uwoya.
Okay. Tweni ni mwanangu sana, mwanangu wa adhabu kabisa. Tunapigaga story mbili tatu.
Yeah.
Hatuna mazoea sana, ila ni mwanangu wa adhabu. Uwoya hatujuani hata, yani tunajuana kupitia mitandao, hatuna hata urafiki. Ila kusema kweli kidhati kibinadamu. Mliulizaje?
Yaani yupi anakunyima usingizi au yupi anakuchanganya?
Kwani nyima usingizi? Hapana, hakuna anayenyima usingizi.
Yupi unampenda zaidi?
Yupi? Yeah.
Nampenda kivipi hapo?
Kivyo vyote tu, yani ikitokea kwamba barida barida.
Msiniweke kwenye hiyo nafasi jamani.
Yaani kama yoyote, yani kama ikitokea fresh fresh.
Amna, kusema kweli kikawaida, jamani nyie. Yule ana vitu vyake. Wetueni. Irene pia ana vitu vyake, lakini sasa huyu kwa nini yupo vile vile miaka yote?
Okay.
Nani huyo?
Huyu Uwoya.
Irene sasa.
Yuko vile vile tangu tunamuona kwenye ile Oprah.
Hadi leo yuko vile vile, yani hataki kuzeeka, ka maintain.
Kwa hapa tunaenda nani hapa?
Mimi
Kishaeleweka, kishaeleweka eh? On to the next one, let's go. Let's go. Kuna O2 Arena and Grammy. Of course pia kule kuna mkwanja mwingi sana.
tukipata ile kule tutapanga mipango tuje kwenye hii huku.
Hold up a little bit.
Yaani hakuna maelezo mengi babu.
Hold up a little bit. Eh? Ah, bado hujaelewa swali.
Okay.
Kuna kwenda kujaza O2 Arena and Grammy, afu pia kuna mkwanja mwingi kichizi.
Da. Maniga nipe.
Ikitokea, hold up a little bit, ikitokea kupata kati ya hizo ili uondoke WCB utaangukia wapi?
Okay. Ah. Mbona finishing yako mbovu wewe?
Si uko na haraka ya kujibu wewe.
Ndio hiyo sasa.
Tuende tena kwenye finishing.
Ndio hiyo sasa.
Twende tena, umemaliziaje?
O2 Arena na tuzo ya Grammy au mkwanja mrefu ufute signed under WCB.
Ndio. Ndio. Kwa makubaliano ama?
Ndio hapo pesa mingi,
Makubaliano si ndio hayo sasa, arena au
Okay.
Grammy, O2 Arena.
unanilia?
Na ndoto ya kufanya show kubwa O2 Arena, kuwa na tuzo za Grammy nyingi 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 nyingi. Pia na ndoto ya kuwa na pesa nyingi sana.
Oh yeah.
Lakini sina haraka napo.
Oh yeah.
Yaani sina haraka napo.
I like that.
Kupitia Wasafi naamini naweza nikafika huko. Yeah.
Umelijibu kiakili?
I like that. I like that.
Yeah.
Imesomeka. So on to the next one, let's go. Harmonize, Rich Mavoko. Yupi bado unapiga naye story?
Kidhati bila uongo hakuna ambaye ninawasiliana naye. Lakini nikitokea natakiwa nipewe nafasi. Kidhati hakuna ninayewasiliana naye. Tuachane naye yeye.
Ikitokea kupewa nafasi?
Ikitokea mpewa nafasi.
Hamo alikuwa mwana ofisini, lakini Rich Mavoko ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa pamoja kabisa street, yani Tabata. Ngoja niwasimulie kitu kimoja. Kipindi natakiwa niingie Wasafi, mimi nilikuwa nimeacha masuala ya muziki kabisa, nilikuwa sitaki hata kusikia.
Oh yeah.
Nilikuwa na timu yangu moja nacheza Mbagala, Tabata. Nilikuwa na wanangu, nikiwaambia golikipa wetu mmoja alikuwepo, yupo hapa. Kuna jamaa mmoja bonge bonge linaitwa Mkubuka. Mliona lile pale lile? Ili hapo bonge hilo. Ili hapo wezi amini ndio ilikuwa kipa letu.
Oh yeah.
Sijui limenenepa vipi yani. Ndio ilikuwa kipa yetu. Kwa hiyo kipindi nataka nachukuliwa kwenda Wasafi, nakumbuka Mavoko ndo alikuwa anakuja home, ananichukua kwenye gari yake, tunakuja wote Wasafi, alafu tunarudi wote nyumbani. Yaani ni mchizi ambaye kwa kiasi fulani ana alama kwenye maisha yangu ya muziki.
Kwa tunaondoka na Mavoko au sio?
I like that. Hiyo yake kubwa sana.
Yeah.
So on to the next one, let's go. We got Lizer, we got Mocco Genius, producer wako bora, between the two.
Nyinyi mtafanya nyimbo zisi mixiwe, mtafanya nyimbo tusirekodi kwa wanetu. Moko mwanangu, Lizer mwanangu. Kwa maswali yenu yanazingua big time.
Ah, no.
Moko ni mwanangu.
This is how we do it on Big Sunday Live.
Lizer pia mwanangu. Wewe wauni wangu. One love Majita. Msimaindi. Nyinyi wote wanangu. Moko anapigaga goma, Lizer una mix.
Ila. Ila.
Sometime Lizer tunapiga goma una remix mwenyewe mpaka mwisho. Nyinyi wanangu hapa simchagui yoyote. Paka ni hii paka ipite. Sichagui yoyote. Niko hapa.
Oh yeah.
Mimi sichagui yoyote.
Producer yupi huwa ina between the two?
Babu sichagui yoyote.
Okay, all right. Relax.
Okay.
Kati ya maproducer wawili, yupi ukifanya naye session haichukui muda yani?
Babu sichagui yoyote.
Yupi una chemistry naye sana?
Wote. Hey.
Yupi huwa unakuwa na
Yupi anakupa tabu sana mkiwa studio?
Hawanipi wote.
Yupi ambaye huwa unakuwa comfortable zaidi?
Wote.
Producer yupi ambaye hana midundo mikali? Wote.
Wote wanayo.
Ebane, on to the next one, let's go.
On to the next one.
Aslay, Beka Flavour. Inatakiwa collabo.
Ndio.
Utapiga na Aslay, utapiga na Beka Flavour.
Hapo bila kuweka kigugumizi yani nitapiga na Aslay.
Oh yeah? I like that.
Kwa sababu gani Aslay? Kubali ukatae. Vijana wengi ambao tulikuwa tunaanza mziki kwenye umri mdogo tulikuwa tunamuona Aslay. Baada ya kumuona Aslay wote tuliingiwa imani kumbe na sisi tunaweza tukatoboa.
Yeah.
Na ukiachilia hivyo hata kipindi tuko ya Moto Bendi Aslay ndo alikuwa mwanangu sana. Beka alikuwa mwanangu, tunapiga story, lakini kwenye misele misele mingi nilikuwa niko na Aslay.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kwangu mimi ni brother, afu ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye mziki wangu mimi. Yaani unavyoona mziki wangu mimi, Nilikuwa namuona Aslay, ndio mimi nimepata nguvu ya kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo this guy anatakiwa apewe heshima kubwa sana kwenye huu muziki.
Oh yeah. I like that.
Yeah.
So on to the next one, let's go. Au sio?
Hamjamaliza?
Bado hatujamaliza. Kuna tattoo, then kuna pombe. Hapo kipi huwezi fanya? Huwezi kuchora tattoo au huwezi kunywa pombe?
Mama mtanitoa damu leo. Kusema kweli tattoo kidogo da ina uzito. Ina uzito mkubwa sana. Upande wa kule ile kusema kweli da. Kuna muda napiga hata glasi moja moja ghetto.
Ala.
Ghetto? Ah, napigaga naweza nikatia kiwaini changu kidogo. Anda.
Oh yeah.
Ambacho najua si hamunioni. Sometime yeah.
Imesomeka. On to the next one, let's go. Kuna asilimia 40, kuna asilimia 50. Unatamani lebo yako ya WCB ikupe asilimia ngapi?
Asilimia ambazo wananipa kwa sasa hivi nimeridhika nazo. Ikitokea nitahitaji mabadiliko, nitazungumza nao, maana mkataba wangu unasema tuzungumze kama kuna vitu kubadilika.
MBOSSO anajifanya tutoka sana.
Pale kuna asilimia 40 na pale kuna asilimia 50. Hatutaki kujua mkataba wako.
Kwa sababu nyinyi nyinyi si mpo watatu.
Hatutaki kujua mkataba wako.
Zichanganyeni zile mgawane nyinyi.
Ah, no, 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 no. Ikitokea sasa.
Mimi si nishakujibu.
Ndio, hatutaki kwenda kwenye mkataba wako.
Sasa mmeniuliza.
40%, 50%. Yeah.
Yaani umeuliza kitu gani?
Una wish lebo yako ikupatie asilimia ngapi? 40%, 50%.
Kiasi ambacho lebo yangu ananipa asilimia, mimi nimeridhika nayo.
Hatutaki kwenda kwenye hizo details.
Ikitokea sasa nahitaji mabadiliko, nitazungumza. Jamani, si nimeeleweka hapo?
Kwamba unaona ukisema asilimia watu wanajua, ah, okay, kumbe anapata hii, sio?
Hamna.
Unatamani asilimia 50?
Wewe mnazi wewe. Kiasi ambacho lebo yangu sasa hivi inanipa, mimi nimeridhika nacho.
Oh yeah.
Ikitokea sasa hivi natakiwa kuna vitu vibadilike, basi nitasema bwana wakuu, sasa hivi kuna hivi, tutazungumza kwa sababu mkataba wangu unaruhusu kuzungumza nao.
Okay, cool. On to the next one, let's go.
Kwa nini haiishi?
Inaendelea bado. We got Lava Lava, we got Zuchu.
Yeah.
Unahisi msanii yupi wa WCB ana dalili za kutoka katika lebo?
Kwa nini unaniuliza hilo swali?
Wewe mwana familia wa WCB.
Swali juu ya swali.
Hapana, hapo sasa naingia kwenye nafsi ya mtu, naenda kuipekenyua, kuichungulia.
Dalili, dalili, dalili. Hatujasema nafsi.
Dalili pekee ambazo huwa naziona za kutoa nyimbo na kutoa video. Mtu ana tease kesho natoa ngoma. Sio eti mtu anasema kesho natoka. Hapana bro.
Oh yeah.
Siwezi jibu hilo. Siwezi jibu hilo. Siwezi.
Eh, bwana MBOSSO katoka. Guys, please give it up kwa MBOSSO right here. Yeah. Everything we do, we do it big.
Oh yeah.
So that's it kwenye picture challenge, au sio?
Asante sana.
Au tuendelee?
Wewe tu, mimi niko fiti.
So
Mimi.
Kizazi.
tukirudi itakuwa ni time ya game, au sio?
That's right.
Yeah man.
By the way, tena kuna special performance right here, au sio?
Bwana we, vitu ni vingi.
When we come back, stick around.
Big Sunday Live.